Mimi nilipoingia usukani, watoto wengi walikuwa hawakuji shule kabisa. Tukakaa tukasema na hao walimu head teachers tutafanyaje? Nikaanza program ya kupeana mahindi kwa kila shule, na tulipeana kwa kila shule. Pandu hapo program ile yambumisia sana, na next year narudisha tena hiyo program ya lunch program. Tulisuspend, tuliweka kando kwa sababu class 8 ilikuwa imefika mwisho. Tutairudisha tena sasa kwa fujo. Hiyo kazi na mimi naifanya. Nataka tushikane sisi wote tuhakikishe kwamba kazi yetu tunafanya. This year nikasema basari tunafanya kwa polling station, kwa sababu pesa yenyu mingi ilikuwa inaenda nje. Sasa maneno ya pesa yenyu kupeleka kufunza watoto Tongereni huko, hiyo tulisema haitakuwa. Kitu ya kwanza nikamwambia ndio tukupe basari, lazima kura yako uko unapiga wapi? Bumula. No ile kura yo wailengera habana baina ho munyinyi yeyo e basari yo babeli kandui hiyo uende uchukulie huko. Mwaka huu kwa sababu ya dedication yetu kwa mambo ya elimu, kila mwanafunzi aliapply day secondary, day boarding in the whole of the constituency, tulisema tunampatia basari wote. Sasa kama uliapply wewe ngoja check kama na hapa hapa Bumula masomo mbele. Hawa na wazazi wanaumia sana kujaribu kuweka watoto wao kwa shule, usiwaangushe tafadhali. Mimi nataka results peke yake. Ukitupa results nzuri, mimi hakuna mtu ana shida na wewe. Mimi sina shida na mwalimu yoyote, hata kama hautanisupport mimi, lakini support elimu ya Bumula, utakuwa rafiki yangu mkubwa. Asante sana. Maneno ya title, nyinyi ndio nimengoja. Mimi tukishaelewana kitu nikishasema bandu ba Machwele ndarumo zandi ndakhona.
Kwa majina ni Jennifer Tofista Ejakait, mwalimu mkuu wa shule ya Machwele DB and Junior School. Siku ya leo ni siku ambayo Mungu aliweza kuandaa kwa sababu ya manufaa ya shule yetu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyesababisha watu wakakutana siku ya leo kwa manufaa ya wanafunzi. Pili, ningependa kushukuru walimu wangu ambao wamesimama na mimi kidete, ikiongozwa na Deputy Head Teacher kwa kuandaa mambo ya curriculum delivery. Naona shule yangu ni shule ya kuendelea mbele. Kwa hivyo nashukuru mheshimiwa kwa yale yote ambayo anaendelea kutekeleza katika shule hii, na idadi ya wanafunzi kwa hii shule imeongezeka pakubwa just because of a story building and a grade 9 classrooms, two number classrooms of grade 9. Kwa hivyo nia yangu kwa viongozi wa Machwele community kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wako imara, kuhakikisha ya kwamba masomo yanaendelea. Siku ya leo imeleta tofauti kubwa sana, kwa sababu kutokana na hayo nimepokea wageni wengi, nimepokea wazazi na wamekuja 100% kwa mbunge siku ya leo, na nilianza kupokea wanafunzi kutoka shule nyingine, na ukielezea wazazi kwa nini wamechagua shule hii, wanasema hii shule walimu wanafundisha, kuna proper organization right from the head teacher down to teachers. Wazazi wanategemea matokeo mazuri kutoka kwa walimu na waliweza kuchangia hata motivation kwa walimu hawa. Kwa hivyo wanatarajia mengi from teachers so that they can better the performance of this school.